Ikiwa na wewe upo kwenye kundi la asilimia 67 ya wajasiriamali ambao huwa wanatumia sehemu kubwa bajeti yao kufanya matangazo kwenye mitandao ya kijamii, matangazo ya kulipia yani sponsored ads, Facebook, Instagram, lakini unaishia kuto kupata matokeo mazuri, haupati wateja, mauzo hayaongezeki kwenye biashara yako, basi somo hili ni muhimu sana kwa ajili yako. Na somo hili linakuja na siri ambazo ukizitumia kwenye matangazo yako, basi unaweza ukaanza kupata matokeo mazuri kuanzia sasa hivi. Na katika sehemu ya kwanza tuliweza kuona siri tatu ambazo unaweza ukazitumia kwenye matangazo yako na matangazo yako yakaanza kuleta results, kuanza kuleta matokeo mazuri. Kama hilo somo au kuliona, basi pitia kwenye akaunti yetu, hapo ipo sehemu ya kwanza. Sasa hivi tunaendelea na sehemu ya pili, mambo gani ambayo unaweza ukayafanya kwenye tangazo lako ili liweze kukuletea matokeo mazuri. Tunapoongelea matokeo mazuri ni kile ambacho unataka kukipata kupitia tangazo lako. Mathalan, unataka kupata wateja, unataka kuongeza mauzo, unataka kuongeza faida, unataka kuongeza watembeleaji wa kwenye website yako, unataka kuongeza watazamaji wa video yako, unataka kuongeza subscribers wa kwenye email list, upate orodha ya watu ambao utakuwa nao kwenye email na kuwatumia taarifa mbalimbali zinazohusu biashara yako. Kwa hapa tunakuletea sasa hivi sehemu ya pili, siri mbili ambazo zitakusaidia kuweza kupata matokeo mazuri kwenye matangazo yako ya sponsored ads. Siri ya kwanza, lazima umjue mteja wako. Siri ya kwanza, lazima umjue mteja wako vizuri. Moja changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo wakati naanza kutoa huduma za graphics designing nilipokuwa chuoni, nilikuwa na design karibia kila kitu. Nilikuwa na design posters, nilikuwa na design brochure, nilikuwa na design flyers, nilikuwa na design business cards, nilikuwa na design book covers, nilikuwa na design business cards, nilikuwa na design stickers. Lakini baadaye nikaja nikajipambanua, nikasema sitaki kuwahudumia hawa watu wote. Ngoja sasa hivi ni deal na book covers. Sasa hivi ni deal na waandishi wa vitabu, waandishi wa vitabu hasa hasa wanaoandika non-fiction books, vitabu ambavyo vinaongelea matukio halisi kwenye maisha. Kwa hiyo ni kama kutoka kwenye vitu vingi kuwahudumia watu wengi na kudeal sasa na kundi moja la waandishi wa vitabu wa non-fiction books na kudeal kwenye book covers badala ya kudesign karibia kila kitu. Kwa hiyo nilimfahamu mteja wangu ni yupi, nikajikita hapo, maarifa yote, ubunifu hapo. Kwa na wewe ukitaka kuanza kupata matokeo mazuri ni lazima umjue kwanza mteja wako. Ukimjua mteja wako utajua ni lugha gani ambayo anaielewa. Ni lugha gani ambayo anaelewa. Ndio maana ukienda hospitalini unaumwa, daktari anajua lugha ya kuongea na mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana ukifika pale unamuelewa na unatoa pesa yako, anakupatia dawa. Kwa hiyo lazima uweze kumjua mteja wako. Kwenye kumjua mteja wako lazima umpime mteja kwa vipengele mbalimbali, ujue je, huyu mteja ni sahihi ama ananizuga. Jambo la kwanza lazima uangalie, je, huyu mteja ana uhitaji wa kile ninachokiuza? Je, ana uhitaji wa kile ninachokiuza? Kama mtu hana uhitaji wa kile unachokiuza, my friend, unapoteza muda. Ni sawasawa na kwenda kuuza kitimoto mahali ambapo Waislamu wapo. Ni sawasawa na kwenda kumuuzia padri Kuruani. Yaani inawezekana ni nzuri kabisa na ni kitabu kitakatifu, ni chakula kizuri, lakini hana uhitaji wa kitimoto. Utakuwa unapoteza muda wako. Ama kwenda kuuza boxer za watu wazima kwa watoto. Yaani utakuwa unapoteza muda wako. Kwa lazima umpime kwenye uhitaji, na kwenye uhitaji unaangalia, je, ana pain hiki kitu, uhitaji wake ni mkubwa sana kiasi kwamba anaweza akatoa pesa yake na kununua sasa hivi. Kwa hiyo lazima uangalie uhitaji wake. Kitu cha pili, lazima uangalie utayari. Mtu anaweza akawa na uhitaji lakini asiwe na utayari wa kununua kwa saa hiyo. Wengine wanasema nitanunua mwezi unaokuja, mwezi mwakani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima upime kwenye swala la utayari. Ndio ana uhitaji, lakini je, yuko tayari kununua sasa hivi au wakati huu wa karibuni? Kitu cha tatu, lazima upime uwezo wake, uwezo wa kiuchumi, kwa sababu uko kwenye biashara kwa ajili ya kunufaika pia kifedha. Upo tu kwenye biashara kwa ajili ya kutoa vitu bure.
Unatoa bidhaa watu wakupe pesa, unatoa huduma watu wakupe pesa. Kwa lazima uangalie uwezo wake wa kifedha. Je, ana uwezo wa kulipia? Sio kila mtu anaweza akanunua bidhaa ya shilingi 50,000. Sio kila mtu anaweza akanunua bidhaa 100,000. Sio kila mtu anaweza kununua bidhaa 200,000. Kwa lazima umpime huyo unaenda kumuuzia. Je, ana uwezo wa kununua bidhaa ya shilingi 100,000? Ama yeye ana uwezo wa kununua tu vitu vya 10,000 10,000, vitu vya 5,000 5,000, vitu vya 2,000 2,000?